Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumo katika kuelezea ayat katika surati Al-Insan zenye kuelezea starehe za peponi tupu, na tulitaja habari ya janna wa harira na viti vyao na makochi yao na mafanicha yao yaliokuwa katika kasri zao katika janna hizo peponi. Peponi humo wakistarehe na kukaa na kuegemea katika arika araik, makochi yao mazito mazito na vitanda vyao vya vono vono zamani na vitanda vyao bastarehe na raha kabisa. Hawapata hali ya hewa nzuri, hawataki maesi, hawataki mahita, la yarauna fiha shamsa wala zamharira. Halafu tena hata vivuli, wadaniyat alaihim dhilaluha, vivuli vyao vyake viko chini kabisa, vitu ambavyo wakati wao wamekaa au wamesimama, basi vivuli viko vinawakinga vinawalinda. Taib, ikiwa kule hamna shamsi, vivuli vya nini? Vivuli vya nini? Wadhili mamdud, tena utaona kivuli kimeendelea, yani hata ujue upeo macho yako, basi utakwenda masira sijui miaka mingapi, vivuli tu. Wadhili mamdud, mamdud mumaddad, umeenea tu, umeendelea tu. Subhanak. Ama matunda basi yazungumzie matunda yote unayojua wewe, wala hujafika popote. Kuna matunda mengine hata hujawahi kuona duniani, yamejaa. Na matunda ya duniani yana ila shoti uoshe, palipoharibika upatoe kidogo ukate, au sio? Palipoanza kuoza ukuliwa na mdudu, umenye maganda ukate, ukanyage kama ndivyokanyaga madoriani utamu uko ndani, lakini kwa sasa mwiba kuchome. Alafu kisha pasua tena hiyo harufu kwa watu wengine. Juzi nilikuwa namsikiza Shekhe wa Kikuwaiti Uthman Al-Khamis akanaelezea tofauti baina matunda ya peponi na matunda ya duniani kwamba lazima kutakuwa na vitu, riaha itakufanyia gesi au itakufanyia tabu, au kwamba ina harufu mbaya. Anasema huku katika Far East, Malaysia na Indonesia na Filipina, wapi nchi hizi, anasema kuna tunda moja, anaelezea doriani. Sasa tunalijua, tunamsikiliza sasa. Doriani tunda kubwa kama tikiti, anasema lakini kama unataka kula sasa uzibe pua kwanza, alafu ule. Tazama utamu wake, anasema hakuna utamu kama huo. Na tena katika mahoteli, airport na wapi wameandika sasa usije na doriani hapa, usiingie nalo, unakirihisha watu. Ala, tamu tamu kweli, lakini nakirihisha. Naambia sisi tunajua tuanguja huyo nasema. Sasa katika kumsikiza anasema inafika hata dinari 300, yani 3,000, karibu dola 800. Sidhani kama inafika bei hiyo, lakini au sijui labda dinari za kwao huko sijui. Almuhimu akasema basi jama joko na uzuri wake, lakini na effect zake, ila ni ya kufanyia riaha, ina kufanya nini, harufu yake mbaya, chakula kingine kimekwama. Sasa sema lakini matunda ya peponi kabisa havina kero yoyote, wala vitaki kumenywa wala vitaki kuoshwa wala havina kokwa. Utamu wake ukila leo, kesho sifikiri utamu ule utakuta utamu mpya unakuja kila siku na utamu wake, kila ukila na utamu wake. Ili nini useme utamu unaujua una unachokijua kila siku utamu mpya. Hata mahurun ain utamu mpya na kila kitu utamu mpya. Subhanallah. Kwa hivyo hapa tukawa tunazungumzia starehe za peponi, tukasema habari ya matunda kwanza vivuli wadaniyat alaihim dhilaluha, na alafu qutuf tumesema ni aina matunda. Nini maana asli ya neno matunda? Hajasema fawaki kama sehemu nyinginezo tele ametaja fawaki, hapa amesema qutuf. Na kule katika surati Al-Haqa qutufuha dania, vitu vyenye kuchumwa. Qutuf yani vichumwavyo na vichumwavyo, maana ni matunda fawaki. Wafakihatan kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. Fakiha ni mufrad ism ya nini ya fakiha. Ni mufrad jamaa fawakih, lakini fakih inakuwa jamu kwa wingi, aina mbalimbali unasema fakih. Unarudi kwenye sighati mufrad, inapokuwa wingi unapindukia mipaka.
Hata hisabu yetu kisabu khamsatu kutub, tisatu kutub, ashra kutub, 11 kitab, unarudi 100 ukat kitab, 103 kutub, 111, 120 kitab. Ukishapindukia 10, 11, 12, inaendelea katika nini? Mufrad, inaendelea katika singular mpaka inakuja moja mufrad, alafu musanna mbili, kitaban, ukianzia 3 mpaka 10 kutub, alafu unaingia 11, 10 mpaka 99 kitabu mufrad. Kwa hivyo mufrad wakati mwingine inaleta maana wingi kuliko kutumia neno jamu. Wafakihatan kathira bimaana kullu anwa fawakih. Hata Bibi Khansa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alipofiwa na kakake Sakhr, akalia akaombeleza kabla Uislamu, akaombeleza akatunga mashairi ya kila aina, namna gani alikuwa akimpenda kakake ndugu yake. Lakini baada ya kuingia katika Uislamu, halafu alipofariki watoto wake wane wote, anauliza kwanza, vipi hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ameuliza watoto wako kwanza, mimi nataka kujua Mtume karudi salama, alhamdulillah, kullu shay'in yahunu ba'da, kila kitu hakina tena kitisho zaidi ya kwamba Mtume kurudi salama. Akaamba watoto wako wamefariki wote katika vita, katika akawa wamestashhad. Akasema alhamdulillah kwamba watoto wangu wamepata shahada, na namuomba Mwenyezi Mungu na mimi anipe shahada ili nichanganyike nao. Huyu bibi alikuwa jinsi alikuwa top katika mashairi, anamtoa makosa mshairi mwenziwe, anaambia uelezea ushujaa wenu wa suyufu na hivi na suyufu. La, unapotaja suyufu basi kama mweka idadi ndogo mpaka 9 10, lakini ukitaja saif kama as mufrad inakuwa idadi kubwa kuonesha wingi wenu na panga zenu nyingi na ushujaa wenu. Sasa hapa imetumika ni kutufu au imetumika fakiha au fawakih, sio? Na yote maana ni matunda, yote maana matunda. Kutufu hadania, na hapa nini? Wadaniyat alayhim dhilaluha wa dhullilat kutufuha. Dhullilat maana yake nini? Yamewekwa karibu sana, yame nini? Wa dhullilat kutufuha tadhlila. Hata akasema katika tafsiri kutufu, yani mashada ya matunda Mashada ya matunda yatakuwa nini? Vitakuwa karibu, vimedhalilishwa, havijawa juu kama vilivyo kwenye matawi huko, la, vimeteremshwa chini. Dhulila tadhlila. Halafu sasa tukaja katika aya nini? Wayutafu alaihim biania, tumeelezea kwamba nini, kwamba watapitishiwa Wayutafu alaihim, hapa hajataja nani atakaopitisha, anakuja kutaja baadaye, na sisi tuiwache wala tusitaje, tutataja tupokuja kuiona aya yake ya chini sasa hivi. Lakini hapa akasema yutafu alaihim, watapitishiwa nini? Watapitishiwa alaihim biania, na ania ni vyombo vyote vya chakula, vya vinywaji, mabakuli, masahani, vikombe, vyote inaandika ania, na kimoja inaa, na vyote ania na awani, jamu ya jamu, awani, ania bimaana utensils, vyombo vyote vya kama uma na visu na vijiko vinaitwa cutleries na ile inaitwa utensils kwa Kiingereza. Basi hii ania aniyatin yutafu alayhim bianiyatin min fidda. Min fidda tumesema ni fedha na dhahabu, vyombo vya, lakini fedha kule si fedha ya duniani. Fedha ya peponi ni fedha yenye kung'ara, yenye unaweza kuona ndani. Kinachotiwa katika glasi ya fedha, basi unaona ndani kama ni glasi ya nini, ya kigae, lakini material yake fedha. Ala, hamna dunia hapo, ndio hakuna, lakini kwa lugha ukifahamishwa ushafahamu kama hivyo. Sasa vipi itakuwa? Haiwezi kuwa ila peponi tu ndio utapoona. Min bianiyatin wa akwabin, sio bianiyatin min fidda, kutokana na material gani ya fedha, wa akwabi pia vikombe vikombe vyake vitakuwa nini? Vya fedha. Lakini vilikuwa nini? Fedha yenyewe sio unafikiria duniani kanat kawarira, fedha yenyewe ilikuwa nini? Ni vigae, glass. Lakini pia akwambia qawarira min fidda, qawarira yenyewe Kutokana na mada gani? Fidda. Qaddaruha taqdira, qaddaruha nani? Wao wenyewe wenye kunywa au nani? Au hao wanaopitisha vijana au nani? Au malaika. Qaddaruha, wakasema qaddaruha, wamekadiria kwa saizi ya ile wanayoitaka ukubwa wake au wamekadiria kwa saizi ya wema waliofanya duniani, wamekadiria kwamba wapewe vitu hivi wastahili navyo. Au wakasema qadaruha takdira, vinywaji wanavyotiliwa katika vile kwa kadiri ya inayotaka, isipungue tone, isizidi tone, isizidi basi kwa kiasi chake. Na ndio raha, umepakita namaliza hii ni tone ya mwisho, the last sip, unaweza oh, lakini kwa nyingi nitaimalizaje? Unaona tabu, usimwage na ukinywa ukiwa bado kiu hakija kutoka bado unatamani bado. La, qaddaruha takdira, kile unachokunywa bidhabt inakuja sasa na unavyotaka wewe, qaddaruha takdira. Alafu sasa basi, baada hapo anataja jambo jingine sasa hapa kataja vyombo, kataja matunda juu, sasa hivi anaingia katika hivi na watu wal abrara yashrabuna. Hapa inakuja sasa hivi hawa ambao watu wanaohudumiwa na vijana wayusqauna fiha fi janna, ikiwa wanamiminiwa. Asiqaya nini? Kumimina kinywaji chochote katika chombo wayusqauna na nini? Wayusqauna, na humo watanyweshwa. Asiqaya yasqi, yani kumpa, kumiminia mtu kwa ajili ya kukata kiu, kukata kiu, sio? Wayusqauna au bimaana kwa ufupi sema watanyweshwa. Fiha, fiha tuseme nini? Katika vinywaji hivyo au peponi. Fiha fi janna, wayusqauna fiha fi janna tuseme haya fiha. Kwa hivyo hapo na uwanja kuleta tafsiri ya kizaidi itakuwa janna. Kasan, na tukitaja kasan basi mamluan bil khamr, imejaa ulevi ndani yake, ulevi wa peponi usioumiza kichwa wala usiokata maini wala usopoteza fahamu wala usioleta athari yote ya mwili. Wayusqauna fiha na watamiminiwa. Taib, hapa kule kasema yashrabuna, hapa yusqauna. Yashrabuna wanakunywa, yusqauna watamiminiwa, wanyweshwe. Taib, kwa nini hapa yusqauna na kule yashrabuna? Kwa sema yashrabuna maana moja, sio? Lakini kwa sababu kule wanamimina, wanakwenda wenyewe katika kafur. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, watakunywa kutokana na glasi iliyokuwa na imejaa ulevi ndani yake, ulevi wa peponi. Khamratun wa khamrun ladhatin lisharibin, utamu kwa wenye kunywa. Yashrabuna, kwa sababu wenyewe ndio wenye kumimina na kunywa. Ikiwa unahudumiwa itakuwa utamiminiwa. Wayusqauna, kila neno na maana yake na pahali pake, au sio? Innal abrara yashrabuna min kasin, lakini hapa sio yashrabuna, watamiminiwa. Yusqauna fiha kasan, na humo watanyweshwa kinywaji. Je, kas asli ya sisi leo tunasema kas, tunasema glasi. Kub unasema mag kwa lugha ya kisasa. Kub, akwab, magi. Kas ni glasi isiyokuwa na mkono wala mdomo. Ibrik, birika ina mkono na ina mdomo, au sio wa kumimina na mkono wa kushikia. Kub kwa hapa lugha ya hapa ni chombo ambacho hakina mviringo, duara, umekaa unabeba ili unachotoa kwenye kubu na mimina kwenye kasi, ni glasi ile unajaza mle kwa ajili ya kumiminia kwenye kasi, na huiti kasi ila kisha kuwa nao kinywaji ndani yake. Kwa hivyo watamiminiwa ndani yake kasan, ina maana kasan hii ni glasi ambayo ndani yake tayari mna ulevi wenyewe kasan. Sasa hiyo anakuendea hiyo kasi ndio yenye glasi yenyewe material bila kuwa na kinywaji, lugha ya kisasa. Lakini lugha ya Qur'ani kasan lazima iwemo na kinywaji. Ndio kwa maana akasema nini, wayusqawna fiha kasan kana mizajuha, kana mizajuha, kinywaji hicho kana mizajuha, kilichochanganyika. Mizaji yamzij, Almazji yani kuchanganya kitu kama unavyofanya juisi sisi unachukua mfano chungwa na embe ya kizungu unapiga unachukua mfano tango unatia na carrot unatia na maziwa na kidogo sukari unapiga katika blender matunda mawili matatu unachanganya ndizi na embe tia na maziwa kikoroga au bila maziwa, au sio? Avocado unachanganya ndimu ukapiga katika blender. Sisi tunafanya sisi kila aina ya mazji tunafanya blender na kufanya lakini wazungu wanasema cocktail, sio? Cocktail ndio nini? Mchanganyo wa kila aina ya ulevi, whisky na brandy na champagne na sasa hapa mizaji bimaana kimetiwa kitu ndani ya kinywaji hichi. Nini kimetiwa? Mizajuha. Kuna neno tunatumia sisi, wallahi mimi nimefanya hivi kwa vile akili yangu inavyonihandisi, kwa mazaji yangu mwenyewe ninavyopenda mwenyewe, kichwa changu kinavyonipeleka nifanye. Lakini hiyo mizaji hii tunaposema, lakini hasa mazji bimaana kuchanganyika kama anavyoelezea yule anasema nini, maraja albahraini, maraja albahraini nini yaltaqi, maraja albahraini yaltaqiyan. Halafu anatafsiri Sheikh nani Zindani anasema maraja albahraini yaltaqiyani yamtazijani, katumia neno yaltaqiyani yamtazijani, yakichanganyika, bainahuma barz hajiz la yabghiyan, hazichanganyiki, la yabghiyan mwisho ndio la yamtazijani. Kwa hivyo masjid maana yake kuchanganyika hichi na hichi pamoja, ukafanya mix. Kwa hivyo hapa wa mizaju nini kasan kana mizajuha zanjabila, kana mizajuha kilichochanganyika na nini? Na tangawizi. Na tumesema hakuna chochote chenye kufanana kitu cha peponi na vitu vilivyokuwa duniani ila isman, jina tu basi, jina basi. Tukisema zanjabil tunasema nini? Astaghfirullah, tunasema ni ile tangawizi tujua sisi root tuber ina mizizi mizizi na sio, na tunajua ile ukali wake, tunajua uchungu wake, lakini tujue tunakunywa, au sio? Tunakunywa kwa sababu faida zake chungu zima. Unamenya, unakatakata, unachemsha, unatia katika chakula kingine kwa sababu ya umuhimu wake. Wanafanya madawa chungu zima kwa tangawizi wanatumia na tangawizi inasaidia, mfano kama vitunguu saumu, vitu ambavyo nini mtu kama anatumia inasaidia pressure, inasaidia mambo chungu zima, kifua inasaidia. Kwa hivyo kwa faida yake tunatumia sisi sana, au sio? Lakini sasa hiyo kwamba nini, wakati wa kunywa utaona namna gani kwenye koo inavyokutesa, ukali wake, uchungu wake, au sio? Lakini unakunywa kwa furaha. Kwa sababu nini? Kwa ile faida unaipata. La peponi nakwambia la zanjabili tofauti, sio kera wala sio kwama, ukaona huwezi kunywa kwa wingi, kidogo kidogo unakunywa. La kule salisa, salisa, salisa bi maana nini? Yanateleza tu, yanateremka tu katika koo. Ndio kwa maana likatumika neno yasqana fiha kasa kana mizaji ya zanjabila. Hii zanjabila hii ni sio kama unaona wewe ni ile tangawizi, la, ni ainan. Hii zanjabila ni ainan, ni chemchemu fiha huko peponi, ainan fiha huko peponi, ni chemchemu tusamma, yenye kuitwa salsabila. Kwa hivyo zanjabili inaitwa nini? Salsabili, kwa sababu ni katika chemchemu hii. Na salsabila ni jina salsabil, lakini hasa nasema salsabil maanake nini? Kile uwepesi wa kwenda, yanakwenda huku na huku. Salsabila azinjabil ni ainun fil janna inaitwa salsabil, ni chemchemu peponi inaitwa salsabil. Kwa nini imeitwa salsabil? Lisalasati sailuha, lisalasati, kwa ule upesi wa kuteleza na kwenda katika nini, ule mto maji yake yanakwenda uzuri, zanjabili yake ndio kaitwa salsabili wanaposema, au suhula nini, sahala fil inhidar fil halq, inhidar ile kuteremka katika koo, ukinywa salsabili hii Sio kama maji ya tangawizi unakunywa hapa, basi inateremka uzuri, unaona raha ikiteremka katika koo, inhidar fi lhalq, ule mteremko wake upesi wake haikwami, haikwami wala pale kule tunasema katika nini, wataaman dha ghussatin wa adhaban alima, katika surati Al-Muzammil, na chakula chenye nini kikwamacho, ghussa, inakwama, kinakufanya tabu, kinafanyia kiungulio, kinafanya yote haya ni vyakula vya duniani, na huko vinywaji vyake vyote salsabili tu, wepesi, ulaini, uteremka wake. Sasa hii chemchemi ya zanjabili basi ainan fiha tusema salsabila, inaitwa nini? Salsabila. Naam, haiwashi eh? Sawa, wala hamna ukali kwenye koo eh? Nateremka kwa utamu kabisa. Haya, na sasa tunakuja katika aya gani sasa hivi? Tunaingia katika aya ainan fiha tusama salsabila, aya 18. Ainan fiha tusama salsabila, asema kwa peponi nayo inaitwa salsabila kwa sababu ya uwepesi wa unywaji wake na uzuri wake, utamu wake, uzuri wake, unywaji wake, yote inaita maana ni salsabila. Aya 19, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Wayatufu alaihim, kule katumia sighat mabni majhul, passive voice. Wayutaf alaihim, wanapitishiwa na vijana. Hapa asema wayatufu alaihim, alaihim wildan. Hawa wildanu wametajwa, wao ndio watakaokuwa wanawazungukia wakiwahudumia, madawari wao. Sio hoteli kuna dawari, sio? Basi dawari wao hawa vijana, yatufu alaihim. Inapotaka kuzungumza kitu kingine, wao wanapitishia tu, wanazungumzia bali kile kinywaji chenyewe, yutafu alaihim, wayusqauna fiha wayutafu alaihim biania, wanaletewa ni vyombo, halafu inasifiwa vile vyombo. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira qawarira min fidda, vilivyoelezwa ni vyombo ambavyo vilivyopitishwa na vijana. Lakini unapotaka kuzungumza wao vijana wenyewe na sifa zao, kaleta mabni maalum, active voice, inakuja nini? Wayatufu alaihim wildan. Ina maana maelezo yanafuatia kuhusu hao wildan na wanaozungukia na kuwapitishia na kuwahudumia. Yatufu alaihim ala ahli aljanna wildanun, wavulana watumishi, au sio? Wildanun, ikiwa wavulana, ikiwa watumishi ambao wamewekwa kwa ajili ya kuwahudumia watu wa peponi. Imetumika neno wildan na imetumika neno ghilman. Wildan na nini? Na ghilman, katika Surat Tur, wayatufu alaihim ghilmanun lahum kaannahum lu'lu'un maknun, katika Surat Tur. Wayatufu alaihim ghilman, ghulam kijana, wildan vijana, ghilman min asli ghulam, ghulam ghilman. Tayib, na wildan nini mufradi yake? Walad, walad wildan au walad aulad, walad aulad. Kwa hivyo wildan kuna walosema walad pia tukubali haya, lakini wakasema la, wildan walid, walid wildan. Tutakuja tena katika masu wildan. Wayatufu alaihim wildan, watakaowazungukia na kuwahudumia ni wildan, hao vijana wamepewa kwanza sifa. Kwa hivyo inaendelea kutajwa vijana, sio vile ile kazi wanaifanya kutembeza vyombo na sio hapa. Sasa hivi wanatajwa vijana wenyewe na sifa zao, wildan mukhalladun, mukhalladun, wasiopevuka kwa ufupi. Lakini ukitaka hasa wanasema nini? Wasiopevuka, mukhalladun bimaana nini? Yabquna ala nadharatihim, wanabakia katika appearance yao vile vile, wasafa absharihim, Na ngozi zao safi kabisa za ujana, hazijaanza kukunjana na kufanya ma wrinkles, mikunjo mikunjo bado, yani wanabakia vijana. Ndio maana mukhalladun, siku zote wapevuki. Absarihim wa jamal alwanihim, rangi zao nzuri, na nyuso zao zinang'ara zinanawir, wote katika umri mmoja wa ujana wasiopevuka kabisa. Ala sinin wahida la yahramun, hawazeeki, hawakongi, wala yamradhun, wala umwi, wala yatabun, wala hapati tabu, wala hachoki na kufanya kazi. Hiyo ndio maana mukhalladun. Wengine wakasema la, atakhlid pia inaleta atahliya, wanapamba na maornaments, madhahabu na nini, kama kwa mabangili, sijui wakasema masikioni, sijui hii tafsiri ya watu. Lakini mukhalladun chukua maana moja kwa ufupi tu, vijana sokonga walikuwa nini pia. Unajua wewe ukienda hoteli unaagizia kitu, unakuja mtu vile nguo alizovaa shabby like, yani ovyo ovyo, kakaa mchafu wa miguu chini, nataka nikuletee nini, mikono imejaa makucha weusi na hebu niambie kweli, utakula kitu hapo? Atakuwa na njaa utaondoka. Lakini mtu kavalia uzuri, watu wa hoteli yote ile wanavaa uniform zao, wanang'ara, wasafi, wamechana nywele nzuri, wanakoga. Wewe unakuja wenyewe hata hicho chakula chenyewe na kizidisho bei, lakini ile furaha yako kwamba au sio? Sasa hii utizama hii picha ya mambo ma etiquette ya huduma za mahoteli za manini, wasome kutokana na sura hii, Surat Insan, watapata faida nyingi. Kwa hivyo hapa anasema nini? Wildanu mukhalladun, ambao ni sifa zao nini zote hizi nzuri nzuri. Idha raaitahum, kama utawaona, hasibtahum, utafikiria kwamba nini? Kama lu'lu'an manthura, kama lulu zilizotawanywa, kama lulu zilizo nini, zilizotawanywa. Manthura, manthura bimaana nini? Manshura pia maana moja, bimaana iliyotawanyika tawanyika. Sasa wewe tazama picture sasa hivi, scene hii ya kwamba umeingia hoteli, watu chungu zima wamejaa, holi kubwa, mameza tele yameshatandikwa uzuri, na vijana wazuri wapigana tai na masuti na nini, wanakuja na sahani zao zinang'ara, glasi zao zinang'ara, wanapita kwa kuhudumieni. Hapa yuko moja, kule yuko moja, huko kule, vijana wafika 50 60, na meza zimejaa kwa mamia watu, hafla kubwa, shughuli kubwa ya moja bepari. Hebu tazama hali gani walivyotawanyika tawanyika. Ndio anasema ukizichukua dhahabu ukazitunga, ukazitunga kwa pamoja, usitazame mfano wake, halafu chukua dhahabu ile tawanya tawanya pale pale, ipi inang'ara zaidi wanapotawanyika. Ndio kama hapo umeingia katika holi, watu wanahudumiwa, vijana chungu zima wale wahudumu, waiters wale, wamevalia vizuri, moja pale moja pale, katika kila meza kuna waiter anawahudumia, muntashira, ndio ni lulu manthura, kana lulu manthura kwa wingi wao na huduma wanazotoa kuwapa wale watu wa peponi. Kala nafikiri imepatikana maana. Tayib, hapa anasema nini? Watufu alaihim wildan. Kwa hivyo imetajwa hii kwa sigha hii, lazima waelezee hawa vijana wenyewe. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Halafu kule tumesema yutafu alaihim, tuje katika neno wildan, yutafu yatufu alaihim wildanun. Tumesema wildan katika Qurani yote vijana hao wanaohudumia wametumika ghilman na wildan, haijatumika aulad kabisa. Aulad wachia kwa binadamu, hawa huduma za peponi wachia wildan. Hata katika peponi adhabu wataipata katika Muzammil, nasema mwisho nini? Faasa Firaun rasula fakhadha akhadha bi fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Vipi mtakufuru siku hiyo mnamuogopi? Siku unaona watoto wadogo kabisa wanakuwa wanazeeka kwa adhabu kali tu. Yaj'al, siku ambayo yaj'alu alwildana, ujana walung'ara watakuwa shiba, shaiba, yani wazee kwa adhabu. Mbona bwana shida duniani, yule bwana ana shida zake chungu zima, unamwona vile mtoto mdogo yule, lakini tazama alivyobadilika kazeeka. Hii inakuwa nini? Wildan, sifa ya ujana na uzuri, mng'aro, au sio? Shiba na utu uzima. Hapa wildan wakasema tafsiri yake maana nini? Walid. Asema nini? Na walid, wildan, walid plural yake wildan, wilda, walaid, wuldun, wildun, zote hizi jamu ya nini? Ya walid. Na wakasema asli ya neno walid Ukiwacha kwamba ni walad aliyezaliwa mtoto walad, sio, lakini walid kwa lugha hadha walid bimaana ni kijana ambaye ana shine, alfata alshab yuhsinu kulli shay, hodari wa kila jambo kufanya, mtiifu, asiye mwema kutekeleza wajibu wake, siku zote yuko katika furaha na yuko tayari katika kuhudumia. Wepesi na uhodari na ujuzi na nia yote yakichanganyika katika kijana mdogo, unasema hadha walid. Ukiwacha neno walidi alikuwa mtoto alizaliwa, walidi ni sifa nzuri ambazo zilikuwa na kijana hana doa, nasema walidi. Kwa hivyo na hizi ndio sifa zilikuwa nini za hawa wildanu mukhalladun. Walidi wingi wao wildan, vijana wanahudumia watu, hawachoki, hawanunguniki, hawaoni bori, wanapenda kuwahudumia watu wa peponi, wildan mukhalladun. Kwa hivyo tasimama hapa inshallah.